Ilikuwa ni muda saa 3 usiku, nikafika nikagonga hodi, akanifungulia. Sasa nilivyoingia ndani nikawa nimemfanyia, nimemwomba chakula, unaona, nilivyomuomba chakula yule mwanamke akanijibu, siwezi kuamka, pakua mwenyewe.
Mm. Mhm.
Nijibu aliyonijibu, kaambia basi haina shida, mimi ngoja nilale, nitakula hata kesho. Ni siku, naona.
Mm.
Baada ya kukaa kimya na kuendelea kulala, huyo mwanamke akaanza kuwa kama ananifokea, yaani anatukana tukana mambo ya ajabu. Nikabidi niinuke nimpige kwanza makofi mawili matatu, nikamuonya, alafu nikalala.
Kama utakuwa umepita katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, naamini umekutana na taarifa ya kijana kutokea mkoani Geita aitwaye Lujuo Faustin Mgeta mwenye umri wa miaka 28 ambaye huyu ni mkazi wa Mseto mtaa wa Rwenge mjini Geita, ambapo yeye amekutana na mkasa wa kuunguzwa usoni kwa kumwagiwa uji wa moto kabisa na mkewe alfajiri alipokuwa amelala. Sasa hili limekuwa ni tukio ambalo limeinua hisia za watu wengi sana na watu wamekuwa na maoni mengi sana, lakini yupi ambaye anaweza akatupa mwanga halisi wa tukio hili? Tumeona tumtafute moja kwa moja Bwana Faustin Mgeta, mhanga wa tukio hili, ambaye tunaye kwenye line tuweze kumsikiliza pia, atupitishe, atupe mwanga tukio lilikuwaje, lakini maisha baina yake yeye na mke wake mpaka kufikia hatua ya yeye kufanyiwa tukio hili yalikuwaje. Kwenye line tupo na Faustin Mgeta kutoka Geita. Habari da, uko live kupitia Mwendokasi TV.
Swali naje?
Pole sana kwa mkasa wako kwanza.
Asante sana brother.
Maendeleo hali yako ikoje kwanza, tuanzie hapo.
Maendeleo hali yangu bado sijakaa sawa, bado ninauguza vidonda.
Pole sana. Limekuwa tukio ambalo limeshtusha wengi na limeacha mijadala mingi sana mitandaoni kuhusiana na namna ambavyo limetokea na kila kitu pia. Unaweza ukatusimulia kwa ufupi siku ya tukio ilikuwaje, na ambaye hajapata nafasi pia ama bado ana utata kuhusiana na hilo aweze kukusikia vizuri pia.
Yani iko hivi, mimi huyu mwanamke kipindi cha nyuma nilikuwa nimehitilafiana naye, ila tukawa tumekaa tumekalishwa na watu mezani, yakawa kama yameisha.
Mm. Mm. Mm.
Ila hapa katikati hapa tena, kabla ya hili tukio tulikuwa tumegombana naye.
Mm. Kwa hiyo mmekuwa ni watu wa ugomvi wa mara kwa mara pia. Hii ya mwisho ambayo imekuja ikasababisha akakufanyia haya ilikuwaje? Mtupe mazingira ya tukio na siku hiyo ilikuwaje mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kukufanyia hicho.
Bwana, hiyo siku nilitoka kwenye mizunguko, kuna mihangaiko yangu ya hapa na pale, ilikuwa ni muda saa 3 usiku, nikafika nikagonga hodi, akanifungulia.
Mm.
Sasa nilivyoingia ndani nikawa nimemfanyia, nimemwomba chakula, unaona, nilivyomuomba chakula yule mwanamke akanijibu, siwezi kuamka, pakua mwenyewe.
Mm. Mhm.
Nijibu aliyonijibu, kaambia basi haina shida, mimi ngoja nilale, nitakula hata kesho. Ni siku, naona.
Mm.
Baada ya kukaa kimya na kuendelea kulala, huyo mwanamke akaanza kuwa kama ananifokea, yaani anatukana tukana mambo ya ajabu. Nikabidi niinuke nimpige kwanza makofi mawili matatu, nikamuonya, alafu nikalala. Nilivyolala sasa nikajua kwamba yameisha. Saa 11 alfajiri nilikuwa bado niko usingizini, shangaa tu kitu cha moto kimenimwagikia usoni, sikutambua ni kitu gani, ndio nikakurupuka na kimbia nje. Kuja kutamaki ni uji wa moto, sikujua amechemsha saa ngapi na ameandaa saa ngapi.
Kwa alisubiria kwanza ukiwa umepitiwa kabisa usingizi ile.
Unaona bwana, nilikuwa usingizini kabisa, yani ule usingizi wa kufa ule, unaona, ndio kukurupuka tamaki tu kwamba nini tena hichi soni, kutoka nje na boksa nakimbia, unaona, ndo kuanza kuomba msaada kwa majirani.
Mhm.
Nikatoka hapo, majirani ndo kuanza kunimwagia maji kwenye uso, kunitolea. Kila ukimwaga maji usoni ngozi inatoka, ukishika ngozi inatoka. Kasema sasa leo nimeisha leo, macho yakafumba.
I say.
Naona
Kipindi yote hayo yanaendelea, yeye alikuwa wapi sasa baada ya kufanya hilo tukio na watu wakiendelea na jitihada za kukusaidia, yeye alikuwa wapi?
yaani alivyofanya hilo tukio, alikimbilia kwa jirani.
Mm. Mhm.
Alikimbilia kwa jirani akajificha, akachukua simu zangu, akachukua hela zangu zote.
I see.
nilizokuwa nazo.
Sawa, ningependa kufahamu pia ulikuwa katika hali ya kawaida ama ulikuwa umetupia vitu kidogo labda kilevi na vitu kama hivyo?
Mimi nilikuwa kuna hali ya kawaida tu.
Mhm.
Nilikuwa kuna hali ya kawaida, si unajua mambo ya kifamilia.
Yeah.
Ikawa hivyo. Siwezi kujua mtu alikuwa labda amekaa siku nyingi na kinyongo na mimi siwezi kufahamu.
Ukisemea kinyongo labda huenda unafahamu pia labda mliopitishana nyuma kabla ya hili pia. Huenda labda yaliwahi kutokea mazito ambayo unahisi alikuwa bado anaishi nayo moyoni, uliwahi kumfanyia labda.
Hamna.
Mm.
Hamna.
Ukuwahi kumpiga kabla ya hili la kumpiga baada ya kuweza kukuongelesha maneno mengi ukiwa umelala? Uliwahi kumpiga siku za nyuma?
Kumfanyaje?
Kumpiga siku za nyuma mnapopishana kauli, umewahi kumpiga labda mara kwa mara na hii haikuwa mara ya kwanza?
Yaani hiyo kumpiga yani ni kama mara ya pili au ya tatu.
Okay, na ugomvi wenu mkubwa huwa ni nini? Mmoja mwingine anashindwa kuelewa sasa. Je, hizi kauli tu zinatokana na kupishana kwenu kauli kweli ama kuna kitu ambacho huenda unaweza ugomvi wenu mkubwa huwa ni nini?
Yaani ugomvi mkubwa labda mimi lile swala labda la kuchelewa.
Kurudi nyumbani.
Kwa sababu unaona labda kuna kuchelewa, labda kurudi, labda yeye ndo alichokuwa anachukia, lakini mtazamo wangu mimi nilikuwa sioni sababu ya msingi hata kuchukia, kwa sababu nakuta na mimi niko kuna mihangaiko yangu, mimi sijaajiriwa na mtu yoyote, nimejiajiri, mimi nafanya kazi ya udalali.
Ehe. Mm. Okay.
Kwa hiyo najikuta mihangaiko yangu yani ndo mguu wangu ndo riziki yangu.
Sawa sawa, tusiende mbali sana. Kuna baadhi ya watu tukisoma maoni pale ambao wanakufahamu wanadai kwamba wamekuwa wakishuhudia malalamiko kwa mke wako kwamba haurudi nyumbani kwa muda, lakini pia umekuwa mtu ambaye una kampani kubwa sana ya watu, kununulia watu pombe, lakini matumizi yanakuwa shida kidogo. Zina ukweli kiasi gani hizi taarifa? Maana lishafika kwa Watanzania na haya maoni pia yametolewa. Zina ukweli kiasi gani hizi taarifa?
Yani hilo swala la unajua, ukirudi kuna swala la starehe na familia ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Yaani hao wanaokuambia kwamba nilikuwa nanunulia watu pombe sijui nini, hilo ni swala la mimi sasa kama mimi, sio la mwanamke.
Hilo halimuhusu,
Kwa hiyo mimi swala la mwanamke labda angesema kwamba labda nachelewa nyumbani au ninampokea kila nikirudi, hiyo ndio sababu ya msingi.
lakini hilo lingine, hayo ni maisha yako wewe kama wewe.
Yaani hayo ni maisha yangu binafsi tu kabisa.
Watu sasa ndo walikuwa wanasema kwamba bwana mkubwa walikuwa wanakuona sana ukiwa na hizo tabia pia, na ni tabia ambazo linalotokea wengine wanasema hawashangai kwa sababu zimekuwa ni tabia zako za mara kwa mara.
Na sio kweli brother, hayo ni maoni tu ya watu, hawajui undani wa mpango.
Mna muda gani kwenye ndoa na mke wako?
Na unasikia, nina zaidi ya karibia miaka 6 hapa hivi.
Mm. Miaka 6 ya ndoa kabisa, au ile sogea tukae labda, au vipi? Ni ya ndoa kabisa, ile ndoa ya kuhalalishwa pande zote mbili, wazazi wanawafahamu,
Hapana, nilikuwa sijawahi kufunga naye ndoa.
ni ile ya kuishi pamoja. Na pia mna watoto?
Na watoto wawili.
Umri?
Mtoto wa kwanza ana miaka 3 kama ana miezi 6. Mtoto wa pili ana miezi 2.
Wakati haya yote yanatokea, watoto pia walikuwepo?
Watoto walikuwa wamelala.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimelala.
Okay. Kwa hiyo ni hatua gani sasa ambazo ulizichukua baada ya kutokea tukio hili na mpaka sasa hivi pia umepata nafasi labda yenyewe wawili kukalishwa chini ama liko katika hatua ipi kwa sasa hivi hili swala?
Yaani mpaka sasa hivi huyu mwanamke ye mwenyewe alishahojiwa na watu, alishakalishwa na watu wazima, hadi na mamangu mzazi pia ameshaongea naye, akamtukana hadi kumtukana, amesema siwezi kurudiana naye huyo mwanaume, kila mtu aendelee na maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Kauli aliyoijibu hiyo.
Kwa hiyo mwanamke amekuchoka na hataki tena kuendelea na wewe. Unahisi kuna nguvu yoyote ya ushawishi ambayo inatumika, labda mwanamke anaipata, labda kuna mtu ambaye anamshawishi akufanyie haya, ama unahisi tu kwamba amechoshwa na mambo yako?
Unasikia bro, mimi kama mimi huyo mwanamke nishawahi kumfumania.
Mm. Yeah?
Mimi kama mimi nilishawahi kumfumania na mtu.
Mm. Kuwafumaniaje, wamesimama labda ama kimawasiliano?
Kumfumania kabisa live.
Mm?
Kumfumania live, wamesimama wanaongea na wako sehemu. Nimemtafuta kuanzia saa, yani kuanzia ile saa, alitoka nyumbani saa 9 mchana mpaka saa 9 usiku hakuonekana nyumbani.
Mm.
Hapo ukawa unamtafuta tu.
Nikawa namtafuta kwenye pikipiki na jamaa zangu.
Kwa hiyo wewe umewahi kumfumania na ulikuwa unahisi wanaendelea na mahusiano na huyo mtu ama alikuwa na mtu ama alikuwa na wengine zaidi ya yule ambaye ulimfumania naye?
Inawezekana alikuwa na wengine zaidi ya huyo.
Mienendo yake.
Kwa mienendo yake.
Lakini wewe ukamvumilia na mkaendelea kuishi ama nawe ndo ukaendelea kumpiga matukio pia?
Mimi nilimvumilia tukaendelea kuishi.
Mliendelea wewe hukuwahi kumpiga matukio ile kulipiza visasi? Maana unaonekana sasa kama vile na wewe pia ulikuwa na hasira kwa labda hayo pia ilipelekea akawa na kusababishia wewe sometime kutupa makofi mawili matatu. Ilikuwa pia inakukaa sana moyoni na hukuwahi kulisahau hilo, labda ilikuwa inakupelekea kuwa na hasira wakati mwingine.
Mimi hilo nilikuwa nimeshalisahau na nina maisha mengine tu. Vikosa vidogo vidogo kama hivi, labda mtu kama hivyo amekujibu kwamba siwezi kukupakulia chakula, bado anaendelea kukufokea, lazima mtu azibu.
Okay. Mwingine atatamani kufahamu. Naamini maisha ya kwanza hivi ya kuweza kujibizana vibaya na kila kitu. Maisha yalianza kubadilika kipindi kipi? Baada ya kuwazaa watoto hao wawili ama imekuwa ghafla tu hivi siku za hivi karibuni?
Yaani maisha yameanza kubadilika baada ya kuzaa mtoto mmoja yule wa kwanza. Maisha yalianza kubadilika, mwanamke akawa unampa maelekezo ya kifamilia afati, unaona, labda umemwagiza bana, chukua hii hela, labda nenda ukaemee kitu fulani na fulani, afanyi hivyo, unaona, anafanya mambo yake mengine. Nishawahi kumpa hadi hela karibia 500,000 ya kufanyia maemezi ya ndani na kuemelea watoto nguo nini na nini, lakini dakika ya mwisho nilikuta ndani kaemea nusu debe la mahindi sijui na vimchele kilo 10 na mafuta sijui lita 3. Alafu nakuja kumuuliza hiyo hela uliemelea nini, ananiambia nimemtumia baba hela ya kulimia.
Nice.
Naona ni vitu vingi tu alishavifanya, lakini mimi nilikuwa namsamehe.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kama wewe ukiongea ule ukweli kama mwanaume, yote yameshatokea, ni mke wako pia na mmeshazaa. Likitokea la kutokea labda ukalazimika kurudi ama akaomba kurudi, uko tayari kumpokea?
Yaani mimi brother, siko tayari.
Kwa nini?
Siko tayari. Yaani mimi hii ni kama amenipa nauli.
Amekupa nauli.
Kwa sababu gani? Kama amediriki kuweza kuandaa kuchemsha uji wa moto, niko usingizini na kunimwagia, huyo mtu si ana uwezo wa kunichinja nikiwa usingizini?
Hatari.
Yaani hebu jifikirie mara mbili mbili, mtu ameandaa uji, mimi niko usingizini, ameuchemsha mpaka umeiva, akaja akanimwagia. Huyo mtu alikuwa yaani ana roho gani kwani?
Nice.
Huyo sikukuchinja ni dakika 2 au kuwekea sumu kuna chakula ni dakika 2 umeisha.
Hapo penzi limeshayayuka hapo.
Yaani hata kama ungekuwa wewe hiyo nguvu unaitolea wapi?
Hatari.
Ndio hivyo tu bro.
Sawa bana, pole sana kwa changamoto hii, na nilikuwa natamani tu kufahamu ulienda labda kushtaki labda kwa kitendo kilichoweza kufanyika, maana ni kosa hilo pia hata kisheria, kwa sababu amekudhuru kwa namna moja ama nyingine.
Nilienda polisi nikaandikisha maelezo kila kitu, nilipewa RB kumkamata, nikaambiwa hali yangu itapozidi kuwa mbaya nitoe ripoti wakamkamate, ila mimi nilizuia wasimkamate kwa sababu ya mtoto mdogo aliye naye, kwa sababu
Ah, kumbe mtoto anaye.
ana mtoto mdogo bado, ana huyo kijana wangu mwingine, hao wawili wote. Amesema ana uwezo wa kufanyaje, wa kuwalea. Nilimwambia naomba unipe watoto wangu nikawalee mwenyewe, akawakatalia, akasema ana uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo nilizuia tu nani serikali kufanyaje, simkamate kwa sababu kwamba ana mtoto mdogo anaonyonyesha. Mtoto wa miezi 2 huwezi ukampeleka mtu magereza au wapi, unakuwa kama unamwonea yule mtoto.
Yeah. Sawa sawa bana. Kwa hiyo maendeleo, lakini madaktari wamekuambiaje mpaka sasa hivi? Maana swala la uji usoni na nini, kuna uwezekano wa kupona na kurudi kawaida, si ndio hivyo?
Kiukweli bro, nimeshafanyiwa vipimo vya aina mbalimbali hapa. Kwanza sikio langu hili la kushoto linatoa
I see.
maji mpaka dakika hii ninavyokuambia. Alafu sura yangu sijui umeiona kuna clip ilivyo,
Yeah, inaonekana pia na Watanzania wanaiona.
umeiona yani ndio, yani unavyoiona kuna clip ni afadhali, ukiniona live ndo unaweza ukaogopa.
I see.
Unaona, kwa sababu nilikuwa yani sioni, unaona, kwa sababu ngozi ilivyobanduka usoni na majeraha, yani majeraha makubwa hadi kichwani, kule nywele, macho yenyewe bado yanatoa tu machozi yenyewe, yani hayajakaa vizuri, kichwa kinagonga.
Du. I say pole sana.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana mkubwa.
Sawa, asante sana kwa ushirikiano wako na kwa chochote pia cha kuweza kuongea na Watanzania, basi utakuwa unaturudia na tutakuwa tunakurudia pia kuwapa mwendelezo ama mrejesho wa kile kinachokuwa kinaendelea pia.
Nashukuru sana bwana mkubwa, tuko pamoja.
Asante sana.